Asante kwa taarifa hiyo. Madereva pikipiki maarufu kama bodaboda katika manispaa ya Geita wamelalamikia kuongezeka kwa magari na pikipiki zilizofungwa vimulimuli nyakati za usiku, jambo ambalo limewasababishia ajali kutokana na mwanga wake kuwaumiza macho wakati wakiendesha pikipiki. Hii ni taarifa ya Edgar Wenduru kutokea Geita.
Zungumza na EATV, bodaboda hao wameliomba jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mkoani Geita kuwachukulia hatua madereva magari na bajaji wanaoendesha huku wakiwa wamewasha taa moja.
Unakuta mtu ameweka zile taa, kuna taa fulani hivi anakuta ameiseti nafanya hivi, inapiga vimulimuli na waka hivi na waka inazima na waka inazima, alafu ile taa unakuta yani inaumiza macho. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeparamia kisika au umeenda mtaroni. Kwa hiyo ambapo ni hatari kwa afya ya mtu.
Unajikuta unakutana na gari ina vimulimuli, yani ina vile vitata kudimua ta, yani inapodimua hivi, yani unahisi kama vile kuhama njia kabisa, hadi control inafanyaje, inaisha, sababu vinaumiza machoni.
Unamkuta muda mwingine mtu hana taa kabisa, yani hawashi taa na anaenda na yupo mwendo kasi amekimbia. Wakati unakuta unamvaa, yani umuoni, maana kwamba hajawasha taa, yuko mwanga hafifu na yeye anaenda, na wakati unakuta umeshamgonga.
Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Geita Alois Jacob amesema ni marufuku kwa mmiliki yeyote wa chombo cha moto kuongeza taa nyingine tofauti na zinazohitajika, kwani ni kosa kisheria.
Haya magari yanakuja yakiwa na taa nyekundu nyuma na taa nyeupe mbele. Hizo ndio taa pekee zinatakiwa ziwepo kwenye magari hayo. Vimulimuli vinawekwa kwenye magari rasmi. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye anaona kwamba anapaswa kutumia kimulimuli anatakiwa aombe kwa mujibu wa sheria, aombe kwa waziri wa mambo ya ndani, aeleze ni kwa nini anaona anapaswa kutumia kimulimuli. Lakini vinginevyo magari yote yanatakiwa yawe na taa nyekundu nyuma na zile nyeupe mbele basi. Kwa hiyo hautakiwi kuongeza taa yoyote ile kwenye gari lako.
Aidha, Kamanda Jacob amesema matukio ya ajali za barabarani kutokana na mwendo kasi yamezidi kupungua, japokuwa bado katika mkoa wa Geita kuna changamoto ya watu wanaovuka barabara huku wakiwa wamelewa, jambo ambalo linapelekea ajali zisizo za lazima.
Lakini pia kuna wengine wanalewa pombe na kisha wanatumia barabara kuu kuvuka, au wamekuwa mara kwa mara wanagongwa. Kwa hiyo ni waombe wananchi wasinywe pombe wakaenda kuvuka barabara. Kama yeye pombe anaipenda, anywe upande ule ambaye anaishi, ili baadaye anapotaka kurudi isimpase kuvuka barabara.
Jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mkoani Geita linazidi kuwataka watumiaji wa barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani. Kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Wenduru wa EATV.
Asante Edgar Wenduru kwa taarifa hiyo kutokea Geita. Mtazamaji, tumekuuliza swali pia kupitia kwenye mitandao yetu, unafahamu madhara ya vimulimuli hivi?